Kwa kuonesha ukomavu wenu mkubwa wa kisiasa. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, uchaguzi ni zoezi muhimu katika nchi. Ni zoezi linaloashiria kukua na kukomaa kwa demokrasia katika nchi husika. Kupitia uchaguzi, wananchi hupata fursa kuwachagua viongozi wanaowataka, na kwa upande mwingine uchaguzi unawafanya viongozi waliochaguliwa kufanya kazi kwa kujiamini kwa kuwa wana ridhaa ya wananchi wanaowaongoza. Pamoja na ukweli huo, ili uchaguzi ukidhi malengo hayo ni lazima usimamiwe vizuri. Kinyume chake, uchaguzi unaweza kuwa chanzo cha fujo na vurugu kama ambavyo imekuwa ikishuhudiwa kwenye baadhi ya nchi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni kwa kuzingatia hayo, napenda kutumia fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa Tume yetu ya Taifa ya Uchaguzi kiongozwa na mwenyekiti wake Jaji wa Rufaa mstaafu Jaji Kaijage, pamoja na makamishna na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera kwa kusimamia na kuendesha vizuri uchaguzi wa mwaka jana. Hakuna shaka kwa yeyote aliyeshiriki ama kushuhudia uchaguzi mkuu wa mwaka jana atakubaliana nami kuwa uchaguzi ulifanyika vizuri sana, tena kwa kiwango cha juu kabisa. Mwenyekiti wa tume ametaja mambo yaliyofanyika kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Vifaa vilikuwepo vya kutosha na vilifika kwenye maeneo husika kwa wakati. Aidha, kwa mara ya kwanza kulikuweko na karatasi maalumu za kupiga kura kwa wenzetu wenye ulemavu wa kuona, na hivyo kuwafanya wale wanaojua kuzitumia wapige kura bila kuhitaji usaidizi. Zaidi ya hapo, kama alivyosema mwenyekiti, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 idadi ya vituo vya kupigia kura iliongezeka hadi kufikia 81,567 kutoka 65,105 mwaka 2015. Ndio sababu wakati wa kupiga kura hapakuwepo na misururu mirefu ya watu. Vile vile, ili kuhamasisha wananchi wengi kupiga kura, tume iliamua uchaguzi huo ufanyike siku ya Jumatano na serikali ikatangaza siku hiyo kuwa ya mapumziko. Kutokana na maandalizi mazuri ya uchaguzi yaliyofanyika, matokeo yalitangazwa mapema masaa 48 kama tulivyomsikia mwenyekiti. Napongeza tena tume kwa kazi nzuri mlioifanya. Nawapongeza pia Watanzania kwa kushiriki kamilifu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, kuanzia zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi la kampeni, na zaidi nawapongeza wale waliotimiza haki yao ya kikatiba na kiraia ya kupiga kura. Kwani kama tulivyosikia, uandikishaji ulikuwa ni 29,754,669, lakini waliopiga kura ni asilimia 50.72, na walikuwa 15,091,950. Kwa wote waliojitokeza tunawashukuru na kuwapongeza sana. Niwapongeze pia Watanzania kwa kuwezesha uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kugharamiwa na sisi wenyewe. Hili ni jambo kubwa, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 416.8 kilitumika, bilioni 154 kuboresha daftari la wapiga kura na shilingi bilioni 262.5 zoezi la uchaguzi wenyewe. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu, na ulimwengu haukufikiria tungeweza kufanya hilo, lakini tumeweza. Kwa ni matumaini yangu kwamba kama ilivyosema, mwisho wa uchaguzi mmoja ni maandalizi ya uchaguzi mwingine, na huko mbele tutaweza kujisaidia wenyewe. Na tuanze kujipanga sasa. Nawapongeza na kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuliombea taifa letu katika kipindi chote cha uchaguzi. Navipongeza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimama imara na hatimaye kufanikisha uchaguzi wetu Kumalizika kwa amani na usalama. Vile vile navipongeza vyombo vya habari kwa kutoa taarifa na kuhamasisha wananchi kwenye zoezi la uchaguzi. Nazipongeza asasi za kiraia zilizotoa elimu ya mpiga kura. Aidha, nawapongeza Watanzania wote kwa uchaguzi mzuri uliofanyika mwaka jana. Nataka niwahakikishie kuwa ushauri uliotolewa hapa utatiliwa maanani na yale yote ambayo yatakwenda kuchambuliwa baada ya ripoti hii kutoka, basi serikali itayachukua na kuyafanyia kazi ipasavyo. Shukrani zangu pia ziende kwa vyama vya siasa pamoja na wagombea wote walioshiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kwa namna pekee nakipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kupata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Na kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi, napenda nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanachama, wapenzi, mashabiki na wananchi wote waliotupigia kura kwenye uchaguzi mkuu uliopita. Aidha, tunawashukuru wale ambao hawakutupigia kura kwa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Waswahili tuna usemi, penye mafanikio hapaachi changamoto au hazikosekani changamoto. Hivyo basi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, zilikuwepo baadhi ya changamoto kama zilivyoelezwa hapa na mwenyekiti. Na hii kama nilivyosema ndiyo moja ya sababu ya kuandaliwa kwa ripoti hii na kuwekwa hadharani ili kutoa fursa kwa wadau wa uchaguzi na wananchi kuichambua na kuainisha mafanikio na changamoto na hatimaye kutoa mapendekezo ya kuboresha chaguzi zijazo. Kama mlivyosikia kwenye maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wa tume hivi punde, ametaja baadhi ya mapendekezo yaliyotolewa na wadau mbalimbali yenye lengo la kuboresha chaguzi zetu zijazo. Ametoa mapendekezo ya kuangalia uwezekano wa kuunganisha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura 292. Yametolewa pia mapendekezo ya uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na mamlaka moja. Amezungumza pia kuhusu uwezekano wa kuwa na watendaji wa tume hadi kwenye ngazi ya halmashauri, pamoja na mengine aliyoyazungumza ikiwemo serikali kutoa fedha kwa ajili ya asasi za kiraia zinazotoa elimu ya mpiga kura. Mapendekezo yote haya ni ya kimsingi. Mathalan, swala la kuunganisha sheria ya taifa ya uchaguzi kama alivyozisema zile sura ni la msingi pia. Cha muhimu ni kwa wadau kulijadili kwa kina, maana kila jambo linaloanzishwa lina msingi wake. Kwa niwaombe wadau wakakae, waangalie mapendekezo yaliyotolewa na watuletee serikalini tuone tutakavyoweza kuyafanyia kazi. Changamoto ninayoiona ni pale tulipotakiwa serikali kuwa na wasimamizi wa kudumu wa uchaguzi mpaka ngazi ya halmashauri, ambapo itasababisha kuwa na bajeti kubwa sana, lakini lile pendekezo la kuzisaidia taasisi za kiraia nalo litabebesha mzigo mkubwa wa fedha serikalini, lakini yote yanazungumzika na yanaweza yakafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, waheshimiwa viongozi mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kushuhudia makabidhiano ya taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivyo haitakuwa busara kwangu kuwachosha kwa hotuba ndefu. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda niseme mambo machache ya mwisho. La kwanza ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu ushiriki kwenye uchaguzi. Nchi yetu ina idadi kubwa ya wanawake kuliko wanaume, na hii inadhihirishwa na idadi ya waliojiandikisha kupiga kura mwaka jana. Kati ya wapiga kura milioni 29,754,600, 99 waliojiandikisha, 14,985,985,980 walikuwa wanawake ambao ni asilimia 50.4 na wanaume walikuwa asilimia 49.6. Nina uhakika watu wengi pia waliojitokeza kupiga kura walikuwa wanawake. Licha ya wingi huo, idadi ya wanawake waliojitokeza na kuteuliwa na vyama vyao kuwania nafasi mbalimbali ilikuwa ndogo. Mwenyekiti wa tume ametaja takwimu hapa na tumezisikia kwamba kati ya wagombea 30 wa nafasi ya urais na wagombea wenza, wanawake walikuwa 7 tu. Kwenye ubunge, kati ya wagombea 1257 wanawake walikuwa 293 na kwenye udiwani wanawake walikuwa 668 kati ya 9231. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kwanza kuzihimiza asasi za kiraia kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wanawake kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kwenye chaguzi zinazofanyika. Aidha, nawahimiza wanawake wenyewe kujiamini na kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Halikadhalika, natoa rai kwa vyama vya siasa kuwaamini wanawake na kuwateua kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Nchi yetu haiwezi kupata maendeleo kwa haraka endapo zaidi ya nusu ya wananchi wake ambao ni wanawake watabaki kuwa nyuma. Lazima washirikishwe kwa kiasi kikubwa ili wote tuende pamoja. Jambo la pili ni kuhusu matumizi ya TEHAMA. Dunia, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, ipo kwenye mapinduzi au wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda yanayoongozwa na TEHAMA. Shughuli nyingi duniani kwa sasa, ikiwemo masuala ya uchaguzi, yanafanyika kwa njia ya TEHAMA. Hivyo basi nasi hatuna budi kuanza kujipanga kwenye mwelekeo huo kwa yale maeneo ambayo tutaweza kutumia TEHAMA, basi tujipange kwenye mwelekeo huo. Kwa sababu tukiweza kutumia TEHAMA tutaweza kushirikisha wananchi wengi zaidi, kwa sababu wengine wanashindwa kupiga kura siku ya kupiga kura kwa sababu wanakuwa kwenye majukumu mbalimbali. Kwa hiyo tukiwaekea mfumo mzuri, wanaweza kupiga kura kule waliko na kura zao zikaingia na kuhesabiwa. Kwa nadhani tujielekeze kwenye hiyo. Sambamba na hilo, hatuna budi kuziangalia sheria zetu ili zisitumike kuwanyima watu haki kwa masuala ya kiufundi, mathalan pale mtu anapokosea kuandika herufi za jina lake au herufi za chama chake. Nadhani mipango ingewekwa vizuri zaidi ili nilijua vyama vya siasa mtashangilia hili. Nilijua mtashangilia hili kwa sababu tuliwashughulikia kweli uchaguzi uliopita. Kila mlipokosea tuliwaweka pini na mkatupa fursa za kupita bila kupingwa. Sasa tutaliangalia vizuri, lakini na nyie muwe makini basi. Muwe makini, vinginevyo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, nihitimishe kwa kurudia tena kuwashukuru, niungane na mwenyekiti kuwashukuru sana na kuwapongeza tume kwa kukamilisha ripoti ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 na kunishirikisha kwenye shughuli hii. Nashukuru pia wageni wote waalikwa kwa kuhudhuria tukio hili. Nimefurahi kuona katika hafla hii tunao viongozi kutoka serikali ya Zanzibar wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iko hapa. Namuona kakaangu Jaji mstaafu Hamid Mahmud yuko hapa pamoja nasi, nadhani na wajumbe wengine kutoka Tume ya Zanzibar. Tume ya Zanzibar, kama alivyosema mwenyekiti, ni wadau muhimu katika mchakato wa uchaguzi. Hili linathibitishwa na ibara ya 74 mabano 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatamka kwamba katika kutekeleza majukumu yake, Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itashauriana mara kwa mara na Tume ya Uchaguzi ya Tanzania Zanzibar. Hayo ni matakwa ya katiba, kwa tunawashukuru kwa nasi hapa.
Narudia kuwashukuru wadau wote walioshiriki kufanikisha uchaguzi huu wa mwaka 2020. Niungane na kauli ya mwenyekiti wa tume kwamba mwisho wa uchaguzi mmoja ndio mwanzo wa uchaguzi mwingine. Hivyo twende tukajipange kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Na ninavyosema tukajipange, sio kujipanga kugombea. Kujipanga tume iweze kufanya kazi zake vizuri na kupanga mipango yake. Kwa hiyo wale wagombeaji wenzangu, sisemi tukajipange kugombea. Atakayejipanga mapema, sheria zipo. Niombe uchaguzi ujao uwe bora zaidi na mzuri zaidi kwa kuzingatia mapendekezo mbalimbali yatakayotolewa na wadau. Baada ya kusema hayo, niseme na furaha kwamba nimepokea ripoti ya tume. Tutazigawa kwenye taasisi mbalimbali kama inavyotakiwa ili zisomwe na tupate maoni, ili tume pamoja na sisi serikali tuweze kufanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu zibariki tume zetu mbili za uchaguzi. Mungu aibariki Tanzania, na niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maneno hayo muhimu katika tukio hili la leo. Baada ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa tukio linalofuata ni la upigaji picha pamoja, na upigaji picha huo ndio utakuwa umekamilisha ratiba yetu kwa siku ya leo Mheshimiwa Rais. Kwa niombe Mheshimiwa Rais tuendelee na zoezi la upigaji picha na viongozi wengine tutoke nje kwa ajili ya kuendelea na zoezi hilo. Asante Mheshimiwa Rais.
Karibu tuendelee kusafiri pamoja tukishuhudia tukio la kihistoria katika taifa letu la Tanzania. Nalo ni tukio la mradi wa kimkakati wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere katika maporomoko ya mto Rufiji, eneo la Stiegler's Gorge ndani ya hifadhi ya taifa ya Julius Nyerere. Mpaka Juni 2021, mradi huu umefikia hatua ya ujenzi wa asilimia 54.3.
ikiwa ni dalili ya nyota njema kuanza kuonekana ya umeme wa megawati 2115 ifikapo Juni 14 mwaka 2022. Usiku na mchana, saa 24, siku 7 za wiki, ni mwendo wa kazi. Chini ya usimamizi wa shirika la umeme nchini TANESCO pamoja na kampuni ya ushauri ya TANROADS TECO, mradi huu wa kimkakati wa bwawa la kufua umeme wa maji la Julius Nyerere ambao utekelezaji wake umeanza tangu mwaka 2018. Je, tafsiri yake ni nini tunaposema umefikia asilimia 54.3?
Asilimia 54.3 inamaanisha kwamba kazi za ujenzi ukilinganisha na mpango kazi uliopo wa kumaliza mradi zimefikia asilimia 54.3. Na hizo kazi za ujenzi kufikia asilimia 54.3 ina maana maeneo yote makuu ambayo ni muhimu katika kuzalisha umeme yamefikia asilimia 54.3. Na hayo maeneo naweza nikakutajia ndugu mtangazaji na wananchi, ni kwanza ni eneo la kukinga maji, hiyo ni ujenzi wa hiyo tuta kuu tunaita main dam na ujenzi wa saddle dams zile 4 ili maji yaweze kukingwa. Pili, ujenzi wa njia ya kuyatoa maji kwenye hili bakuli tunalotengeneza bwawa au ziwa kwenda kwenye mitambo, hiyo inaitwa ni power waterways, nazo zimekamilika kwa kiwango hicho. Tatu ni ujenzi wa kituo sasa cha kuzalisha ule umeme kwenye matabaini kule ambako yatakuwa 9, na ujenzi umefika kiwango hicho. Nne, ujenzi wa miundombinu ya kuunganisha umeme tunaozalisha hapa na umeme wa gridi ya taifa kwenye eneo linalojulikana kama switchyard, nalo limefikia hatua hiyo. Tano, ujenzi wa maeneo mengine ambayo ni nyeti na muhimu kama daraja pia limefikia hatua hizo.
Kwa maana hiyo, kwa pengine tukija kufanya kipindi kingine Novemba, tukija Novemba tutaona picha gani katika eneo hili kwa sasa?
Ukija Novemba na ukaja baada ya tarehe 15 utakuta kwanza tumeanza kujaza maji, kitu ambacho ni kikubwa katika ujenzi wa miradi kama hii ya hydropower. La pili, utaweza kufikia kwenye makazi ya nyumba za kudumu ambako sasa zitakuwa zimekamilika. Tunajenga pia nyumba makazi ya kudumu na ofisi za kudumu kwa ajili ya wafanyakazi takriban 100 ambao watatumika kuendesha mradi huu. Kitu kingine ambacho utakikuta sasa kwa Novemba, utakuta baadhi ya mitambo imeanza kufungwa, unaweza kuiona. Na pia utakuta sasa njia ya maji kutoka kwenye tunapochukulia maji kwenye bwawa mpaka kule kwenye mitambo imeshawekewa sehemu kubwa sana ya lining. Tuna lining aina mbili katika ile njia. Mwanzo.